Na watano wa huduma ya misitu kwa Kenya kwa madai ya ufisadi na uzembe. Rais akidokeza pia maafisa hao wanachunguzwa na idara ya DCI na kuelezea kuwa mashtaka dhidi yao yatafunguliwa. Rais alitoa agizo hilo wakati alipokuwa akiongoza kufuzu kwa maafisa wa misitu mjini Gilgil, Nakuru. Moja William na uketo wa habari hiyo.
Akionekana mwenye ghadhabu, Rais William Ruto akiongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa msitu 2664 mjini Gilgil, kaunti ya Nakuru, ameelezea kutoridhika kwake na utendakazi wa baadhi ya maafisa katika kitengo cha huduma za misitu nchini, akidai kuwa idara hii imezembea huku kukishuhudiwa visa vya utepetevu na ufisadi.
The tragedy that had become of the Kenya forest and environmental conservation in our country must come to an end.
Na kwenye muktadha huu, Rais Ruto akiagiza kupigwa kalamu kwa maafisa wanaodaiwa kuwa watepetevu kazini na wafisadi, akiongeza kuwa tayari idara ya DCI inawachunguza. Ruto amedokeza kuwa mienendo ya maafisa hawa imeathiri pakubwa ulindaji misitu nchini.
Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini.
Katika hotuba yake, Rais Ruto amewataka maafisa wapya walioajiriwa kutekeleza wajibu wao wa kulinda msitu, wakati ambapo tayari serikali ya Kenya Kwanza inaweka mikakati ya kuhakikisha taifa linafikia asilimia 10 ya miti.
We will not allow the few people engaged in criminal activity to deny us the opportunity to exploit our commercial forests, our forest assets for the growth of our country.
The Ministry of Environment, Climate Change and Forestry has been facing numerous challenges, which include illegal logging, charcoal burning, forest encroachment, among others.
Rais Ruto akisisitiza kuwa atachukua hatua zozote ambazo ni muhimu ili kulinda mazingira ya taifa. Maelekezo ya kupigwa kalamu kwa maafisa 23 ikiwa kielelezo tosha. Mwigi William, TV47.
Namna.